Yes, karibu sana kwenye show unaitazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama kawaida, of course, nakupa zile habari zote kubwa za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Tanzania pia. Of course, sehemu zote, chochote ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, Facebook tunayo leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Nakumbusha kuendelea kucheza na kujaribu bahati yako mara nyingi uwezavyo kupitia Tatu Mzuka Play and Win. Tatu Mzuka kupitia Vodacom, Airtel na Tigo. Unachagua option of course ya kulipa kupitia M-Pesa au kulipa bill kupitia Airtel na Tigo, na unaweka namba zao za kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unachagua namba zako tatu za bahati, alafu unaweka kiasi cha pesa, alafu unacheza Tatu Mzuka. Cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Duma anamjia juu Gabo akidai kwamba hajapendezwa na kauli ya kwamba anahitajika Kanumba mpya kwenye filamu Tanzania,
Unajua sio kama kila star ana akili timamu, kuna wengine mitambo.
huku pia Gabo akisema kwamba hajawahi kutamka kauli hiyo.
Watu huwa wanakimbilia kwenye tatizo bila kujua linataka nini ili waende kulikabili.
Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, story zote hizo tunazo, endelea kukaa karibu na sisi kwenye KKM kutoka katika mitandao What's Trending. Unaweza kuwa ni miongoni mwa mashabiki wa Bongo Flava, miongoni mwa washabiki wa muziki wa Gigy Money au hata vituko vyake mtandaoni. Umeshakutana basi na interview akidai kwamba baba mtoto wake Mo J hatoi matunzo kwa mtoto wake na kwamba wameachana, amempeleka mtoto kwa baba mwingine na stori zingine kama hizo. Amechukua kila kitu ndani ya nyumba, sasa amebaki na vijiko, umeona bana. So story kama hizo zimetrend hivi karibuni na kwa namna moja ama nyingine zimechafua jina la babake mtoto wake Gigi Myra, pamoja na kuchafua jina of course la Gigy Money. Kupitia IG yake aliandika ujumbe huo kama kuomba radhi kwa mashabiki na watu wengine ambao wameguswa na interviews ambazo alizifanya kuhusiana na swala hilo. Akasema kwamba sometimes hasira zinapelekea watu kufanya mambo ambayo hawakupanga kuyafanya, kama ambavyo yeye alikuwa anazungumza mambo ambayo hakupanga kuyazungumza kutokana na hasira kwenye interviews alizofanyiwa. Yes, of course, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anaanza Duma. Duma leo kwenye ENEWZ anasema kwamba yeye ni miongoni mwa waigizaji wakali tu wa kiume, na kusema kweli, of course, unaporate wale waigizaji wakali wa kiume at least watano Tanzania, hauachi kumtaja Duma, right? Kwenye ENEWZ amezungumzia zile tetesi za chini chini kuhusiana na kauli kwamba eti miongoni mwa waigizaji wakubwa wa Tanzania, namzungumzia Gabo, alisema kwamba wanahitajika makanumba wengine kwenye filamu Tanzania ili kuziba pengo la Kanumba. Of course ilikuwa ni stories za chini chini tu kwamba star huyo alisema hivyo. Well, Duma amezungumza kwenye ENEWZ na kusema kwamba moja, hajapendezwa na kauli kama hiyo. Mbili, kuna vijana na waigizaji wengi tu ambao wana uwezo wa kufanya filamu vizuri sana kwa Tanzania na kuliendeleza soko, lakini pia amewasihi watu waache kutaja jina la marehemu Steven Kanumba.
Kama kweli wewe unajiamini ni msanii mzuri, una uwezo, unajituma, unapambana, huwezi kusema tunahitaji Kanumba wengine. Sisi kwani sisi hatuwezi kufanya anachofanya Kanumba? Kanumba ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana macho na kama sisi. Ni kujituma na kuangalia wapi tunapokosea. Unajua sio kama kila star ana akili timamu. Kuna wengine mitambo tupo nao kwenye industry, lakini ndio uwezo wao umeishia hapo. Lakini kama unajiamini, una uwezo mkubwa na mzuri, na unaweza ukafanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu hata viongozi wetu wa nchi, mawaziri kiasi kunabadilishwa na wanakuja wakubwa na wanafanya zaidi ya yale ambayo mawaziri wengine wamefanya, zaidi ya yale marais wengine wamefanya. Kwa nini tuseme sisi huyu baada ya kuondoka na sisi tuishie hapo hapo? Sasa tunahitaji mtu mwingine kama yeye? No. Sisi tuliokuwepo tuna uwezo wa kufanya vikubwa zaidi, tukishikamana, tukifanya kazi nzuri, tukijituma na tukiwa na mawazo ya kutanuka.
Ukisema mtambo, huyo mtambo alozungumza hivyo unamaanisha nini?
Akili zake hazijakamilika, kwani hujui mtambo nini? Kwa sababu kama akili zako zimekamilika kila siku huwezi kuwa unaongea kwenye media kabisa au kwenye page yako unaandika mpaka apatikane Kanumba mwingine. No, huyu ameshaondoka. Yaani kama mnamkufuru Mwenyezi Mungu, kwani kamchukua? Wakati yeye ndo aliyemleta. Aliyemleta ndio alomchukua. Si hatupasi kulaumu, ni kumshukuru Mungu na kumwombea ndugu yetu Steven Charles Kanumba. Ya mtu anaposema tunahitajika tumtengeneze Kanumba mwingine, atakuwa anakosea sana. Kwa sababu kikubwa kuliko yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuheshimu mchango wa Kanumba. Na pale ambako yeye ameishia, sisi tuna jukumu la kupaendeleza zaidi, lakini sio kama tunahitaji Kanumba mwingine. Sisi ambao tupo ni kujipanga na kufanya kazi nzuri, kazi kubwa ambazo zitafanya mashabiki wetu waendelee kupenda kazi zetu Na tuitangaze kazi zetu nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu hata marehemu Kanumba alikuwa anajitahidi kufanya hivyo. Kwa tusikae kusema kulalamika Kanumba, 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 Kanumba. Tuache hizo maneno. Alikuwepo, amefanya yake, amemaliza. Sisi tuliokuwepo tunafanya ipi? Tukiondoka na sisi tuende kuzungumziwa. Kikubwa ni kujituma na kufanya kazi nzuri. Angel tukitulea Angel hatujua sisi tupo wadogo, Angel tulea sisi kama watu wadogo zake. Maana baba ameshakufa muda mrefu, sisi kupitia nyumba yeye anajua.
Kwa Kaliki tunafanyaje?
Sijui, yani sijui.
Wewe mtoto wa kiume labda utakuwa na ushauri, unajua tunafanyaje?
Well, kama ambavyo nilikwambia awali kwamba zilikuwa ni stori za chini chini tu ambazo inasemekana alizizungumza mwigizaji Gabo kwamba anahitajika Kanumba mwingine kwenye filamu Tanzania, au wanabidi watengenezwe Kanumba wengine kwenye filamu Tanzania ili kuziba pengo la Steven Kanumba na kuokoa pia filamu. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tulitaka kuthibitisha hilo, so tulichokifanya ni kwenda moja kwa moja kwa Gabo na kuzungumza naye juu ya tetesi kwamba ni kweli alitoa kauli hizo, na yeye anazungumza at the same time anajaribu anavyoweza kuliweka beef pembeni beef lake yeye pamoja na Gabo.
Kwa mtu kumnukuu vibaya kwenye kuzungumza maneno, Kiswahili unajua ni Kiswahili ambacho Waswahili wenginewe hawakijui Kiswahili chao. Unaweza ukamwambia mtu leo juisi inaitwa sharubati akaona kama unamwambia vitu vipya. Unaweza ukamwambia mtu leo chipsi inaitwa vibanzi akaona unaongea vitu vipya. Keyboard inaitwa baobonyi akaona kama unazungumza vitu vya ajabu. Lakini Kiswahili ndio Kiswahili hichi kinachotufanya sisi tusielewane kwenye muelewesho wowote wa mtu anayezungumza. Umenifahamu? Fulani ataendelea kuwa fulani kwa sababu tayari ana mashabiki wake. Mtu mwingine ataendelea kuwa hivyo alivyo kwa sababu pia ana ulimwengu wake. Haina maana eti yeye hawezi kuwa na nguvu na mamlaka eti kwa sababu aliwahi kuwa mtu fulani au kuna mtu fulani. Haina maana hiyo. Wote wanaitwa wanariadha, ingawaje kwenye wanariadha kuna namba 1 mpaka namba 10, lakini wale ni wanariadha. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo sijui tu nukuu za waandishi au sijui nukuu za watu na uelewa, na imekuwa bahati mbaya kubwa watu huwa wanakimbilia kwenye tatizo bila kujua linataka nini ili waende kulikabili ili waweze kutatua. Watu wengi sana wanapenda kupupukia mambo, lakini kwa mtu mwenye uelewa mkubwa, wise people, ni hodari sana wa kuzama kwenye jambo lililozungumzwa hasa na kuweza kufahamu kwa nini limezungumzwa au lilikuwa lina mnasaba gani, ilikuwa mada au ilikuwa mfano wa mada husika. Bora mpumbavu kuliko mwanazuoni mjinga, anajuzu kuwa mpumbavu. Kwa mimi sikuwahi kuzungumza hicho kitu, ila si mbaya na haigombwi kama wana industry kuwa na fikra zingine mbadala za kuweza kuandaa watu kwa ajili ya industry yao. Yeah.
Na sio kwa sababu ya kuficha pengo la Kanumba. Duma yeye amekutamka kwamba ni mtu kama umekosea kuzungumza hivyo kwa sababu anajiamini yeye na alikuwa anaamini juu yako pia.
Mimi sijasema, umenifahamu? Mimi sijasema, labda mtu awe ameninukuu vibaya. Unajua hata habari nyingi huwa unaweza kuona kichwa cha habari na ndani ya habari vitu tofauti. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais akafungia vyombo vingi vya habari kwa sababu ya ujinga wa habari.
Bwana Haya bwana, nitamfikishia taarifa hizi Duma, nimwambie kwamba wewe kuzungumza pengine wamekunukuu vibaya na yeye ameonekana amekujia juu kidogo, amekasirishwa na kauli yako. Nitamfikishia hizi habari. Nakutakia mwezi mtukufu uliojaa neema na tuumalize salama kidogo.
Amen.
Mimi niache niondoke. Wewe fanya subira hapa. Niombe dua tumako nifike salama. Kunjua roho.
Tatizo hilo wenzetu kiendaga mjini kuna tusahau, yaani ndio hicho. Halafu watoto wale, hicho mimi ndio kinachoniumiza kichwa hapa, ninafikiria.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo katika Cheche tuko na miongoni mwa kauli ambazo alizungumza Shamsa Ford kwenye Friday Night Live wiki iliyopita. Nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na tuhuma zilizokuwa zinamkabili mume wake Chidi Mapenzi kwamba alimsaliti, lakini bado Shamsa Ford aliendelea kuwa naye kama mume wake, lakini kubaki kwenye ndoa. Shamsa alisema kwamba wanaume wote, karibu asilimia kubwa ya wanaume wengi wanasaliti, wanachiti, lakini kuna level za usaliti. Akasema kwamba unakuta sometimes mwanaume anaweza kafanya hivyo nje ya nyumba, au kuna wanaume ambao wanaweza kumleta mpaka mwanamke ndani ya nyumba ambayo ndo mke wake anaishi na issue zingine kama hizo. Well, tumepeleka hiyo kauli mtaani na watu wameizungumzia leo kwenye Cheche.
Sisi wanaume tunasaliti pale wanawake wanapokuwa wanatusumbua sisi. Unajua, unakuta unakuwa na mwanamke sawa, unampa mapenzi yote, lakini mwanamke haridhiki.
Huwezi jua yeye kapitia katika mitihani ipi, au bwana yake aliyonaye sasa, au kwa kipindi hicho ambayo alishawahi kukutana nao wamemfanya nini.
Wanaume sio wote wanakuwa wasaliti. Inategemea tu yani na mapenzi yenu yapoje.
Japo tunapenda kushare, hatupendagi sana kusikia eti mwanamke wetu anatembea na mwanaume mwingine. Kwa hiyo mimi nakataliana na hiyo kauli ya Shamsa Ford kwamba sisi ni wasaliti.
Yeye mwenyewe labda anashindwa kuwaendo au mabwana zake anaokutana nao, umeona, ndio maana unakuta wakati mwingine labda wanamsaliti.
Inawezekana kuna mabifu tu yeye na mpenzi wake, lakini wanaume wote sio wanakuwa wasaliti.
Mimi na wewe wote ni wezi. Sasa tunachotakiwa ni kuungana na kupanga ratiba ambayo haitotugombanisha. Means kama Jumatatu uko naye wewe, sitopiga simu, sitofanya chochote. Kama Jumanne niko naye mimi, sitopiga simu, sitofanya chochote, ili tusiingiliane. Mimi na wewe ni wezi, wa kufoka ni mke wake nyumbani. So stop talking.
Yes bana, asante sana kwako wewe of course ambaye unacheza Tatu Mzuka muda ambao ENEWZ iko hewani. Of course wakati ENEWZ iko hewani we playing Tatu Mzuka, na wewe pia unacheza Tatu Mzuka, tunacheza wote na tunashinda wote at the same time. Kupitia Vodacom unalipa kupitia M-Pesa, kama ni Airtel Tigo unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba yao ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unakwenda kuchagua namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na EATV na kwenda kuweka kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo, ni Tatu Mzuka, and that's how we ball and that's how we roll. Tatu Mzuka kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Cheza na ushinde. Na washukuru sana wale wote ambao mmetuma zile picha zenu kupitia Hala 5. It's crazy, every fan out there wa ENEWZ ambaye ana support na kuipenda ENEWZ anapiga picha anasema Hala 5 Sam, kama amerekodi video au ametuma picha. I appreciate the love and support ambao unatupa kwenye ENEWZ. Endelea kufanya hivyo, zinafuata muda huu Hala 5 zako kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama vipi, check us on Facebook kupitia facebook.com/etv.tv. We on Twitter kupitia @EastAfricaTV. Mimi ni Sam, asante sana kutazama show.
Karibu sana kwenye Hall of Five bwana, mimi naitwa Suzy Gastor baby. Hapa anaitwa Emmanuel Tem kutoka Temeke, Dar es Salaam, anasema anawatakia Hall of Five zake rafiki yake Janjaro Mosha na Kennedy Tem, anawatakia pia Hall of Five Suzy na Sam fresh kabisa. Huyu hapa anaitwa Tila kutoka pande za Mara Town, mji kasoro bahari, anasema anawapa hai mtoto wake kipenzi Daniel pamoja na mdogo wake Spera walioko Moro Town, pia anawapenda sana fresh. Yesu mwingine anaitwa Robi, anatokea pande za Kigaga. Ujumbe, ukishamwamini Mungu yatosha, na ya walimwengu waachie wenyewe walimwengu. Kamaliza kwa kusema mwa, ujumbe mzuri sana ise.